Miracles. We want to hear good news.
Huku hayo yakijiri, viongozi na usimamizi wa kanisa la PAG humu nchini wamejitokeza na kumwomba Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kuweka tofauti zao kando na kukubali kuzungumza na kuelewana ili kuleta uwiano wa kitaifa. Viongozi hao pia wamekashifu vikali baadhi ya viongozi walio karibu na rais ambao hawataki kuwe na mazungumzo kati ya rais na kinara wa upinzani Raila Odinga.
We advise the leader of opposition, Right Honorable Raila Amolo Odinga, to reconsider holding demos and embrace dialogue. We also request our President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, to extend on olive branch to the opposition and listen to their demand.
Kuwa na maandamano ni haki ya kikatiba ya kila Mkenya, lakini wakati mwingine kuongea na kuelewana inazidi maandamano. Kwa hivyo ni kwa kweli tunaomba viongozi wetu katika pande zote mbili, katika serikali na katika upinzani, maana sisi wote ni Wakenya na Kenya ni yetu, wakae chini waelewane.
On numerous occasions, we have come together. Whenever we have faced challenges, we have held dialogue. We have come together and resolved them like Kenyans. So we gather here as clergymen of PAG, Pentecostal Assemblies of God, to ask the two sides that are opposing one another, the protagonists in this particular issue, to shelve their ambitions.
Na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amegonga vichwa vya habari wiki nzima kwa kuwataka wananchi wafanye maandamano.